Zubeida Koome na Ali Manzu.
Popote ulipo mpenzi mtazamaji, ni jioni nyingine ya siku hii ya Jumatano, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Oktoba 2013. Popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN Leo, ambako taarifa hizi siku hii tutaangazia pia matokeo yanavyoendelea kuingia katika maeneo ambayo kura ziliweza kupigwa hii leo. Kwa mfano, matokeo unayoyaona hivi sasa mtazamaji ni matokeo kutoka sehemu ya Siaya, kaunti ya Siaya, ambako hivi sasa matokeo hayo yameanza kuingia.
Mwanahabari wetu Franco Tieno amekita kambi katika kaunti ya Siaya. Mahmud Muhammad yuko katika eneo la Kibwezi na Hussein Muhammad yuko katika eneo la Matungulu ambako wamekuwa wakifuatilia kwa makini uchaguzi uliofanyika hii leo, na tunaarifiwa kwamba Manzu, idadi ya wale waliojitokeza kushiriki uchaguzi huo ilikuwa ni chache mno.
Mtazamaji, vile vile tuna taarifa kuhusiana na jinsi hali ilivyokuwa katika eneo la Westgate, eneo ambalo lilivamiwa mapema mwezi jana. Tutakuletea taarifa hiyo tu kidogo tu, lakini kumbuka makala yenyewe ni hapo kesho. Hebu tuanze na vidokezo. Maamuzi yao wameyafanya debeni. Wakazi wa Siaya, Matungulu na Kibwezi sasa wanasubiri matokeo.
Jumba la Westgate lilitekwa kwa siku 4, lakini unajua magaidi walikuwa wangapi? Yaliyojiri Westgate ni yapi?
The total cost of 1.3 million laptops of the lowest evaluated bidder was 32 billion.
Serikali yafutilia mbali zabuni ya vipakatalishi kufuatia nakisi ya bilioni 20.
Kifo tatanishi cha mshukiwa wa ulanguzi wa mihadarati, huku heroin yenye thamani ya shilingi milioni 50 ikinaswa Mombasa.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili moja kwa moja. Kabla ya kukupeleka sehemu za Siaya na maeneo mengine kama Matungulu na Kibwezi ambako kulikuwa na zoezi la uchaguzi ama shughuli ya uchaguzi hii leo, kwa siku 4 taifa la Kenya lilishikwa mateka na wanamgambo wa Al-Shabaab. Shambulizi la kigaidi katika jumba la kibiashara la Westgate hapa Nairobi lilielezewa kwa undani na waathiriwa na waliosumilia matukio ya kusikitisha na kuogofya vile vile.
Meza ya upekuzi ya KTN hata hivyo imefanikiwa kupata picha za ndani za Westgate tangu pale milio ya kwanza ya risasi ilipoanza kulia. Katika taarifa ifuatayo tunakueleza kwa undani namna magaidi hao wanne walivyofanya kazi kwa pamoja na kutekeleza unyama wao.
Na mtazamaji, basi ni taarifa ambayo hii leo tuliweza kwa mara ya kwanza tunakuvunjia kiu tu, lakini uhondo kamili ni hapo kesho pale mwanahabari mwenzangu Muhammad Ali atakujia na makala ya Jicho Pevu ambayo yatakuonyesha shambulizi hili na jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa katika shambulizi hili na lilipangwa wapi, tofauti katika asasi za kiusalama na vile vile masala mengine kwa mkusanyiko.
Ni picha za kipekee za CCTV zinazoonyesha jinsi ambavyo wanamgambo wa Al-Shabaab walivyokuwa wakiwaua raia katika shambulizi la kinyama la Westgate. Picha zinazoonyesha yale yote yaliyokuwa yakijiri pamoja na mikakati maalum ya kuwaokoa raia waliojipata mateka ndani ya jumba hili.
Baada ya dakika kama 10 hivi, hizo sauti, mlio wa bunduki ziliendelea kwa mfululizo. Kuanzia hapo sasa tukaingiliwa na uoga, tukaanza kukimbia tukitafuta mahali pa kujificha.
Picha zinazoonyesha wapiganaji wa Al-Shabaab wakiswali na kuonekana kukaa kiholela. Kwa Uhondo kamili, usikose kutizama makala maarufu ya Jicho Pevu na The Inside Story hapo kesho mwendo wa saa 1:30 na saa 3:30 za usiku, na siku ya Jumapili saa sawia. Mohammed Ali, KTN Leo.
Na tuingilie sasa chaguzi zilizofanyika hii leo ambapo wenyeji katika maeneo matatu humu nchini waliamkia debeni kuwachagua wawakilishi wao baada ya mahakama kubatilisha uchaguzi wa ugavana huko Siaya, wa ubunge Kibwezi Magharibi na Matungulu. Huko Siaya kinyang'anyiro kinakita pale pale kama ilivyokuwa katika uchaguzi wa Machi 4. Wapinzani wakuu Cornel Rasanga na ODM, William Oduol wa NAPK, Winja Noah Migudo pia yumo kujaribu bahati yake kama mgombeaji wa kujitegemea. Kwa sasa tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Siaya ambako mwanahabari wetu Frank Otieno amekuwa akikita kambi kufuatilia kwa umakinifu uchaguzi wa leo. Frank Otieno, mambo yako vipi? Tunaona matukio tayari yameanza kutiririka.
Shukran jidan mwenzangu Zubeida Koome na Ali Hamisi Manzu, mkiwa hapo studio nimewapata vizuri kabisa. Hapa tu katika kaunti ya Siaya, eneo bunge la Alego Usonga. Shughuli ambayo tuko nayo hapa katika ukumbi huu, bila shaka kama mnavyojua ni kwamba tunahesabu, tunapokea idadi ya kura ambazo vigogo wawili katika uchaguzi huu ambao ulikuwa hapa, ambao kwa kweli ulikuwa ni uchaguzi ulikuwa sako kwa bako baina ya Rasanga na bwana William Oduol. Ukweli ni kwamba kama unavyoona na wengine sasa hivi wameshaanza kupokea matokeo hayo katika mitandao ya Facebook na Twitter na kadhalika. Ukweli ni kwamba Amoth Cornel Rasanga wa chama cha ODM anaongoza maridadi kabisa kwa kura takriban 36,000 akifuatwa unyo unyo na mpinzani wake wa karibu ambaye ni Oduol William Odhiambo ambaye ako na kura takriban 22,000. Kwa kweli ukweli ni kwamba chama cha ODM kilikuwa na msukumo mkubwa sana hapa na kutokana na umaarufu wake basi tunaweza kusema kwamba ndiposa basi wapiga kura wakaamua kwamba wafanye jinsi walivyoambiwa na viongozi wao wa CORD na mambo kama hayo, kwa sababu tulivyoshuhudia ni kwamba wengi walikuwa wanajaribu kusema kwamba labda bwana Oduol angeweza kumpiku huyu mwenzake, lakini ukweli ni kwamba wanasema kwamba chama ni kikubwa kuliko anayesimama. Kwa hivyo basi chama cha ODM inaonekana kinazidi kuonyesha makali yake katika kaunti hii ya Siaya, ikizingatiwa kwamba ni eneo ama ni ngome kubwa sana ya chama cha ODM. Na mwenzangu Ali Manzu, hapo awali tulikuwa na matukio mbalimbali baada ya uchaguzi huo kuanza kushika kasi. Mwendo wa saa 9 hivi kukawa na madai na baadhi ya viongozi wa ODM akiwemo mbunge TJ Kajwang ambaye alikuwa ameandamana na seneta mteule Janet Ongera, wakisema kwamba kulikuwa na visa fulani vya ulaji rushwa, visa ambavyo kwa kweli hatukuweza kuvidhibitisha kwamba vilifanyika. Tuliweza kuona baadhi ya watu wanadai kwamba walipigwa nguo zao zikachanika, lakini huwezi ukajua kwamba huo ni ukweli, kwa sababu nguo zinaweza zikachanika, lakini mwili wako hujajeruhiwa. Kwa hivyo tulikuwa tunashangaa ni vipi nguo zako zimechanika, umepigwa na ilhali mwili wako uko pale pale. Lakini ukweli ni kwamba mambo yalienda shwari kufika sasa, ukumbi umetulia, na hivi nikizungumza ni kwamba wafuasi wa bwana William Oduol kwa kweli waliondoka katika ukumbi huu, hawamo. Manake wale ambao nawaona humu ndani ni wale ambao ni wafuasi sugu wa Rasanga Amoth. Hiyo ni ishara kwamba kuna dalili kwamba Rasanga anaona kwamba labda atapata ushindi, na kuna nyuso za tabasamu tu miongoni mwa wenzake hapa, wafuasi wake ambao wako hapa, na kwa kweli hali si mbaya sana, usalama uko mzuri, na pale nje kuna manyunyu manyunyu, kuna mvua imenyesha kweli, labda ni ishara kwamba bwana Rasanga anakaribishwa na mvua. Mvua inaonyesha kwamba sasa ushindi ni wake. Hayo hatuwezi tukathibitisha, isipokuwa basi kipenga cha mwisho kitaamuliwa na afisa mkuu anayesimamia uchaguzi huu hapa, ambaye atatangaza matokeo haya rasmi hapo kesho. Japo kwa sasa tunapokea matokeo ambayo yanakuja kwa muda tu, na labda tu kwa taarifa zetu za hapo mbeleni tutaweza kuwapasha mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri hapa. Kwa sasa labda Ali Manzu na Zubeda Koome mshike usukani mkijua kwamba kwa sasa anaongoza bwana Amoth Cornel Rasanga.
Naam.
Shukran sana Franco Otieno. Mtazamaji, amekuwa mwanahabari wetu Franco Otieno ambaye amekita kambi katika kaunti ya Siaya. Tunajua kuwa ni uchaguzi mdogo wa pili kufanyika tangu uchaguzi wa mwezi Machi kufanyika, ambapo tunakumbuka kwamba tarehe 26 mwezi Julai mwaka huu uchaguzi wa kaunti ya Makueni ulifanyika baada ya kufariki kwa aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo. IEBC tayari imetangaza kufikia mwendo wa saa 4 usiku wa leo matokeo yote yatakuwa yametiririka katika vituo mbalimbali. Kando na eneo la Benane ambako inaarifiwa kuwa kutokana na matatizo ya mtandao huenda matokeo ya wadi ya Benane yakachelewa. Lakini katika kaunti ya Kibwezi Magharibi, wagombezi katika kaunti hiyo walijitokeza mapema leo kujaribu kung'ang'ania kiti cha eneo bunge hilo baada ya kubatilishwa kwa uchaguzi wa ubunge na mahakama baada ya Kalembe Ndile kuwasilisha kesi mahakamani. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kama tunavyoarifiwa na mwanahabari wetu Mahmoud Muhammad ambaye amekita kambi katika eneo hilo.
Na mtazamaji, tuko katika eneo la Emali ambapo ni mojawapo ya vituo vya biashara katika eneo bunge hili la Kibwezi Magharibi. Hapa nilipo ni mojawapo tu ya soko ya kuuza bidhaa mbalimbali na vyakula katika eneo hili la Emali. Wafanyabiashara wamemiminika katika soko hili na wanaendelea na shughuli zao za kila siku, shughuli za kawaida, licha kuwepo kwa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kibwezi. Hapo awali tulifika katika kituo cha kupigia kura cha shule ya msingi ya Emali ambapo masaa ya asubuhi ilipofunguliwa saa 12 asubuhi hadi kufikia saa 4 wapiga kura walikuwa wamemiminika, lakini kutokea hapo hadi sasa idadi ya wapiga kura ambao wamefika katika kituo hicho ni ndogo zaidi. Tumefika katika eneo hili kutaka tu kujua ni kwa nini wapiga kura si wengi katika vituo na wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Pengine unaweza tueleza matarajio yako ni kwa nini uko hapo unaendelea na biashara? Je, umepiga kura?
Nimepiga kura.
Pengine unaweza tuambia matarajio yako ya uchaguzi huu wa leo, matarajio yako ni yapi?
Matarajio yangu ni Kalembe Ndile awe mshindi, kwa sababu anaweza kutufanya mambo mingi katikati, atuinue katikati ya biashara, atuinue katikati mambo mengi,
Na pengine unaweza tueleza ni kwa nini watu hawajajitokeza kwa wingi katika vituo vya kupigia kura?
kwa sababu kula zimekuwa saa ingine watu venye wanatokezea wanapiga kura, lakini zinafanyiwa wizi, hasiendi sote. Sababu ndio hiyo.
Naam, ni mmoja tu wa wafuasi na wapiga kura katika eneo hili bunge la Kibwezi Magharibi. Pengine tunaweza zungumza na wewe, unaweza tueleza majina yako?
Majina ni Zipora Kaleche.
Unaweza tueleza matarajio yako katika kura uchaguzi mdogo wa leo?
Naweza eleza. Kwanza tunamchagua Kalembe ndio awe mshindi, atuongoze kina mama kwa biashara, atuinue. Kuna shida ya maji, atuletee maji. Kama huku tunanyeshewa, atuwekee kifuli ya mvua wakati kunanyesha.
Asante sana, na tunavyokueleza ni kwamba bado tunasubiri tu pale vituo vyote vya kupigia kura vitakapofungwa ambao ni saa 11 jioni, wapiga kura wote wataelekea, baadhi tu ya wapiga kura, wafuasi wa wagombezi mbalimbali vile vile watafika katika eneo ambalo shughuli ya kuhesabia kura zote na kutangaza mshindi itafanyika, ambao ni katika taasisi ya mafunzo ya kifundi ya Kibwezi, ambapo maafisa wa IEBC watatuma makaratasi yao na vile vile watajumlisha shughuli hiyo. Kwa hivyo, mtazamaji, pengine ningetaka tu kujua tu mmoja wa wapiga kura ambao tunaweza zungumza nao. Pengine unaweza tuambia majina yako?
Asante sana. Mimi naitwa Josephine Nzilani. Mimi ni mkaaji wa Emali.
Pengine wewe matarajio yako ni gani katika uchaguzi wa leo?
Mimi nataka kusimama na Msimba, maana Msimba ile maana nilikuwa anaongea kuhusu akipata hii cheti atatutengenezea, hiyo ndio imenifurahisha.
Kwa hivyo mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba kumekuwa na mivutano kati ya mrengo wa ODM na CORD, lakini ni dhahiri kwamba wafanyibiashara wote katika soko hili wanafanya kazi pamoja, wanajumuika na wanatangamana vilivyo bila wasiwasi wowote. Hakuna mtafaruku ambao uko katika eneo hili, na vikosi vya usalama vimekita kambi katika miji mbalimbali ya eneo bunge hili kuhakikisha kwamba usalama umeimarika. Kwa hivyo hadi sasa bado hayo ndiyo tumewatayarishia, lakini tutaendelea kukujuza yanayojiri katika eneo bunge hili la Kibwezi Magharibi. Mimi ni Mohamed Mahmud kutoka eneo hili la Emali.
Asante sana Mohamed Mahmud kwa taarifa hiyo. Kukujulisha tu mtazamaji, tunaendelea kupokea matokeo kutoka maeneo hayo ya Kibwezi ambako hivi sasa Musimbi anaongoza kwa kura 9426 huku Kalembe Ndile akichukua nafasi ya pili kwa kura 9265. Hivi ni vituo 109 kati ya 164 ambavyo viliweza kuhesabiwa hadi sasa, na matokeo ya kutoka sehemu ya Siaya basi ni kama uonavyo hivi sasa mtazamaji. Lakini moja kwa moja tunakwenda kwenye mahojiano yetu hapa katika studio zetu siku hii ya leo, ambapo niko na mgeni hapa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sheria na hata siasa kwa ujumla, si mwingine bali ni Daktari Morris Mondenyi. Asante sana kwa kuweza kufika katika studio zetu hii leo.
Asante.
Zoezi zima hili nafikiri umekuwa ukilifuatilia kuanzia asubuhi ili kutaka kujua, kupima jinsi tume ya uchaguzi inaendeleza shughuli hii na inavyosimamia. Labda kwa maoni yako, tume utatuweka wapi kama tume, utaiweka vipi? Je, wamefaulu katika maandalizi yake?
Kwa kufikia sasa naona ni kama tume imefaulu, kwa sababu katika yale maandalizi yote ya uchaguzi, katika ile hali ya kupeleka vifaa vya uchaguzi na kila kitu, tumeona mambo yote yameenda shwari mpaka sasa.
Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa tunataka kuangalia kutoka sasa mpaka wakati ule watatangaza matokeo ya mwisho, kama pia watafaulu katika safu hii.
Ndio. Aha. Swala moja hapa ambalo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza ni ile swala la demokrasia katika vyama. Je, ilitekelezwa vyema? Kuna baadhi ya wagombezi walikuja tu wakapewa nafasi kwamba moja kwa moja nyinyi mnaingia, wakati wengine ambao pia walikuwa wanaomba ile nafasi pia wao angalau wapate kushiriki, lakini haikutokea hivyo.
Demokrasia ya vyama nchini Kenya ndo hapo nimeona ni kama ambao tumefeli. Maanake ukiangalia kwa ujumla, demokrasia inaanzia kutoka mashinani, kutoka kwa wakati ule ambapo tunachagua wale ambao watakuwa wanashikilia zile tikiti za ugombezi.
Ndio.
Lakini iwapo utakuta chama kinaenda kuchukua mtu kwa sababu wana uhusiano fulani na hakutakuwa na kura ile ya mchujo, basi unaona pale demokrasia itakuwa kweli hapo imedhalilishwa.
Aha. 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 Tatizo hasa inayoleta hii ni nini? Hali kama hii ambayo mtu anatokea tu anapewa nafasi.
Mambo kama hayo ni mengi. Kwanza utakuja kukuta kwamba kuna maeneo fulani ambapo wale ambao ni wagombezi wana uhusiano na vigogo wa vyama, kwa hivyo kuna mapendeleo ya kinamna yake.
Ndio. Ndio. Aha.
Pili, utakuta kwamba labda muda ule ambao umewekwa uchaguzi ufanyike hautoshi.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo utakuta vigogo ama wale ambao ni wenye viti ama maofficials wa vyama wataenda kuchukua mtu fulani ambao wanahisi kwamba ana nguvu nyingi kisiasa.
Ndio. Aha. Vyema kabisa. Mwisho kabisa, kuna swala moja hapa nafikiri nimelipima kutoka wakati wa uchaguzi wa Makueni.
Ndio.
Kaunti ya Makueni kulikuwa kuna ule ubabe kati ya muungano wa ODM ambao ni muungano wa CORD, na unakuta pia TNA ambao walioko upande wa Jubilee pia walikuwa wamesimama, walikuwa wanaletana sana, lakini ukiangalia sasa kwenye uchaguzi huu ni kama umefifia kidogo. Tunaona tu ODM upande wa kule sehemu ya Nyanza ambao ndio ngome yao kuu kidogo wamejitokeza. Mbona hali imekuwa hivi saizi?
Kwa hiyo ukiangalia ile ramani ya vyama nchini Kenya, utakuja kuona kwamba kuna maeneo fulani ambapo mrengo mmoja wa kisiasa una nguvu kuliko ule mrengo mwingine.
Zaidi wengine.
Sasa katika uchaguzi mdogo ambao unafanyika kwa sasa, yale maeneo ni maeneo ya CORD.
Aha. Aha.
Sasa ukiangalia vizuri utaona Jubilee inaona kwamba hata ikiweka rasilimali yake yote katika maeneo yale itakuwa ni kama kupoteza.
Ndio. Aha.
Manake yale maeneo ukiangalia vile kwa miaka iliyopita na hata kwa uchaguzi mkuu uliopita yamekuwa ni maeneo ya CORD.
Aha. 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 Ndio.
Lakini kuna maeneo mengine ambapo ni ya katikati, ambapo si ya CORD wala si ya Jubilee. Pale ndo utakuta sasa mchakato unakuwa mkubwa zaidi na kunakuwa na mvutano kati ya hii mirengo miwili ya kisiasa.
Kuna mvutano. Ehe. Ehe. Aha. Aha.
Yeah.
Mwisho kabisa, hisia zako ni zipi kuambatana na zoezi zima hili wakati ambapo tuko karibu kumalizia, manake kura zishaanza kuchaguliwa hivi sasa?
Zoezi limeendelea vizuri, lakini kile kitu kimoja nimeona tukiendelea namna hii na tuimarishe miungano yetu ya CORD na Jubilee, labda kwa miaka ambayo inakuja Kenya itakuwa kama itafikia kile kiwango cha Amerika ambapo tunaona kuna vyama viwili ambavyo ni vina nguvu zaidi ya vingine, Republicans na Democrats.
Republicans na Democrats.
Kenya labda hivi vyama vikiendelea kujiimarisha, tutakuja tupate chama ambacho ni cha CORD na chama cha Jubilee, na hapo sasa siasa nayo itakuwa inaenda sambamba, inachukua mkondo mpya.
Tunaelekea huko. Inachukua pia picha nyingine, sura tofauti.
Ndio, lakini tusisahau kwamba NARC ilijaribu vile wakati wa 2002, lakini mambo yalifanyika hapo katikati.
Na walishindwa.
Lakini naona kwamba tumepata kile tunasema nafasi ya pili, na tukitumia nafasi vizuri, basi siasa ya nchi itabadilika na tutaweza kuona sasa maendeleo katika vile vyama vinajihusisha katika uchaguzi.
Na la msingi demokrasia pia onekane ya vyama.
Demokrasia imarike. Kwanza mirengo ikiimarisha demokrasia kuanzia pale chini, kuanzia mashinani kuelekea katika hizi nyanja zingine, basi ndio tutaweza kuona kwamba
Vyema. Ndio. Na kuimarisha demokrasia tunahitaji wananchi wa mashinani wenyewe kwanza wapatiwe hizo nafasi.
ndio lazima wananchi wapatiwe nafasi, manake demokrasia ni mwananchi, ni sauti ya mwananchi.
Kabisa.
Kama mwananchi atapatiwa nafasi ya kuongea ama atapatiwa sauti, basi hakuna demokrasia.
Asante. Daktari Morris Mondenyi, asante sana kwa maoni yako hayo kuambatana na siasa.
Shukran.
Mtazamaji, basi ndio hali tulionayo hivi sasa. Tutarudi baadaye tuje tuangazie taarifa zaidi, ambapo pia tuna taarifa nyingine ambazo tumekuandalia. Usiende mbali. Naam, barabara kabisa mtazamaji, tukiendelea na taarifa nyingine, marupurupu ya makamishna katika tume ya idara ya mahakamani kati ya mwezi wa Januari mwaka 2011 na Julai mwaka 2013 yaligharimu takriban shilingi milioni 140. Mtazamaji, haya ni kwa mujibu wa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei. Akizungumza alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti, Shollei alidai kuwa tangu mwaka 2011 tume ya JSC imekuwa ikiandaa mikutano 500. Shollei pia alimeelezea kwamba kuna makamishna ambao waliweka mfukoni zaidi ya shilingi milioni 18 kupitia marupurupu ya kuhudhuria vikao peke yake.
Watchdog role. We depend on
Siku moja baada ya kufanya vikao vya faragha na tume ya huduma ya idara ya mahakama JSC, hii leo msajili wa idara ya mahakama Gladys Boss Shollei alifika mbele ya kamati ya bunge kuhusu bajeti kujibu tuhuma za ubadhirifu wa fedha. Ni kwenye mkutano huu ambapo Shollei alifichua kuwa katika kipindi cha miaka 2 na miezi 7 tume ya JSC imefanya mikutano 500 ambayo imegharimu mtozo wa ushuru takriban shilingi milioni 141.
I've even had challenges where when they have traveled on foreign trips, they still require to be paid sitting allowances while they are on the foreign trip. Apart from paying per diem, they are paid sitting allowances. They go to Nyeri for the opening of the Court of Appeal. They want to be paid sitting allowances on those days they are in Nyeri, apart from the per diem that we pay them.
Shollei amedai fedha hizi zimetumiwa kuwalipa marupurupu makamishna 14 wa JSC, marupurupu ya kuhudhuria mikutano hii. Shollei amedai tangu Januari mwaka 2011 hadi Julai mwaka huu, mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai ametia mfukoni takriban shilingi milioni 400.2. Jaji mkuu Daktari Willy Mutunga milioni 700.9, Abdinasir Abdullahi takriban shilingi milioni 10, Daktari Samo Kubia takriban shilingi milioni 13, Jaji Warsame takriban shilingi milioni 3.9, John Tamar takriban shilingi milioni 3.2, Profesa Margaret Kobia takriban shilingi milioni 1.2, Jaji Isaac Lenaola takriban shilingi milioni 9.8, Frida Mokaya takriban shilingi milioni 8.6, Emily Ominde takriban shilingi milioni 13.5, Titus Gatere takriban shilingi milioni 13.4, Florence Mwangangi takriban shilingi milioni 18.2, Profesa Christine Mango takriban shilingi milioni 17.4 na Daktari Smokin Wanjala takriban shilingi milioni 15.8.
But when you're dealing with JSC, which is these big guys, and they are to remind me that they are my employers, All the time. It's a rather unequal relationship. And I can cite a case where the director of finance appeared before JSC. JSC said, we'd like money to go to Cambodia. And he said, technically, you have no money. He was told, technically, you have no job.
Ni sakata ambayo imekuwa ikijikokota kwa muda sasa, na hapo jana Shollei kusisitiza kufanya mikutano baina yake na JSC hadharani ili umma ufahamishwe kuhusu matumizi mabaya ya fedha za umma. JSC ilitupa nje ombi hili na mkutano huo kufanyika faraghani hapo jana. Alipohojiwa na kamati hii, mwenyekiti wa tume ya uratibu wa mishahara na marupurupu Sarah Serem alisema hana ufahamu wowote kuhusu haya na kuwa ametamaushwa.
I then finally did write to the Chief Justice and said, I now wrote to him pursuant to that section. And I said, I am now raising my concerns in writing. He never responded to me. In fact, his only response was that he's not a headless head of the judiciary, and therefore I cannot advise him.
Kamati hii imemwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu serikalini kupigia msasa swala hili na kuanika hadharani ukweli wa mambo. Vikao kati ya Shollei na JSC vitaendelea kesho, huku JSC ikisisitiza kuwa vitaendelezwa faraghani. Kwingineko, wenyekiti wa kamati za bunge la taifa kuhusu masuala ya usalama na ulinzi wamepinga vikali madai kuwa wanajeshi na maafisa wa polisi walipora mali wakati magaidi waliposhambulia maduka ya Westgate jijini Nairobi. Wabunge Asman Kamama na Ndung'u Githinji wamesema kamati hizo zimechunguza picha zote za video kwenye jengo hilo na hakuna ushahidi wa wanajeshi au polisi wakipora mali. Aidha, wawili hao wamedokeza kuwa magaidi walioshambulia maduka ya Westgate walipanga njama hiyo kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
Wabunge kwenye kamati za usalama na ulinzi walikutana faraghani kwa mahojiano na waziri wa usalama Joseph Lenku, waziri wa ulinzi Raychelle Omamo, mkuu wa majeshi Jenerali Julius Karangi, inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, mkuu wa idara ya jinai Ndegwa Muhoro pamoja na mkuu wa makachero Brigedia Michael Gichangi. Kumekuwa na madai eti maafisa kutoka vikosi vya usalama waliofika kwenye maduka ya Westgate mtaa Westlands kukabiliana na magaidi waliokuwa wameshika raia mateka walipora mali. Aidha, wabunge hao wamepinga vikali madai hayo.
We have investigated. We have seen all the clips, all the CCTV footage, and confirmed that KDF soldiers and all the officers who participated in that operation never, and I want to use the word never, participated in looting.
We must also be cognizant that not all Kenyans are as forthright or honest as we would like them to be. And some people would want to use the cover of the Westgate attack to circumvent the issue of terrorist insurance and now claim insurance for theft and for looting.
Wanasema mameneja wa mabenki kwenye maduka ya Westgate wamethibitisha takriban shilingi milioni 190 kwenye hifadhi zao zilikuwa salama baada ya shambulizi hilo la kigaidi.
Barclays Bank actually confirmed that 68 million shillings which they left in that bank is intact. That is Diamond Trust Bank had 65 million shillings, and they confirmed that that is what they had and nothing was stolen or looted. And I think the millionaire casino was 51, I think 51, 50 million.
And Nakumatt.
So we want to confirm to you,
The issue of repatriation of the monies that were recovered was misrepresented in certain quarters. I think it was a question of misinterpretation. Repatriation means that the money that was secured and recovered from the banks within Westgate was then taken to other branches.
Aidha, wamesema yeyote mwenye ushahidi kuhusu maafisa wa usalama wakipora mali anaweza kuwasilisha kwa kamati za bunge kwa vile uchunguzi bado unaendelea. Wabunge pia waliarifiwa na maafisa wa kijasusi kuwa mikakati ya mashambulizi ya Westgate ilipangwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Dadaab.
it's been confirmed that quite a number of these crooks actually planned this terror attack from a refugee camp. Yeah? And that's why we've always said that we need to consider actually relocating all refugees.
Licha ya hayo, Bado ni kizungumkuti kuhusu idadi ya magaidi walioshambulia Westgate na iwapo kuna maiti yeyote ambayo imepatikana kufikia sasa. Patrick Amimo, KTN Leo.
Mtazamaji, serikali imefutilia mbali zabuni za ununuzi wa vipakatalishi kwa wanafunzi wa shule za msingi kufuatia nakisi ya shilingi bilioni 20 kati ya kampuni tatu ambazo ziliafikia matakwa ya serikali. Ile ambayo iliwasilisha bei ya chini kabisa ilikuwa ni shilingi bilioni 32, ilhali ile bajeti ya serikali ilikuwa ni shilingi bilioni 12. Mradi huu ambao ni ahadi kuu ya serikali ya Jubilee ulifaa kuanzishwa mwezi wa Januari mwaka ujao 2014.
Mojawapo ya ahadi kuu ya serikali ya Jubilee kuwa ifikapo Januari mwakani, wanafunzi wa shule za msingi za umma hawatakuwa tu wakitumia vitabu na kalamu darasani, vipakatalishi vitakuwepo na safari yao katika ulimwengu wa teknolojia itakuwa imeanza. Lakini sasa huenda safari hiyo ikasimamishwa kwa muda, kwani zabuni iliyokuwa imetolewa na serikali ya kununua vipakatalishi imesimamishwa.
The total cost of 1.3 million laptops of the lowest evaluated bidder was 32 billion, against an anticipated budget of approximately 20 billion for the computing devices. This amount was therefore way above the ministry's budget.
Serikali ilikuwa imeagiza vipakatalishi milioni 1.3 kukimu wanafunzi milioni 1.3. Vile vile projekta 20,367 na vichapishi 20,367 pia zilikuwa zimeagizwa. Jumla ya shilingi bilioni 17.5 zilikadiriwa zitatosha kusimamia gharama zote za kuanzisha mradi wa vipakatalishi shuleni. Kampuni 126 zilinunua zabuni iliyotangazwa na serikali. Kati ya kampuni hizo, 20 tu ndizo ziliregesha zabuni baada ya ukaguzi wa kina, lakini kampuni tatu tu ndizo zilizoafikia matarajio ya serikali. Kati ya hizo kampuni tatu, iliyotoa bei ya chini kabisa ilikuwa bilioni 32. Usisahau ni bilioni 12 zilizobajetiwa na serikali kwa mradi mzima.
We are in consultation with the various government departments, and we can assure you that we'll go out of our way to ensure that come December this year, whatever method we are going to use, we'll do it in such a manner that the gadgets will be ready.
Ni serikali ya kusema na kutenda iliyosisitiza kuhusu umuhimu wa teknolojia na hata kujitaja kama serikali ya dijitali. Ingawa mradi huu umekungua kwa sasa, serikali inasema itahakikisha ifikapo Januari mwaka 2014 wanafunzi watakuwa na vipakatalishi shuleni. Lakini je, kuna muda wa kutangazwa zabuni mpya zitakazoafikia bajeti iliyowekwa kabla ya Januari mwaka 2014? Saida Swaleh, KTN Leo.
Mahakama imeamuru mshukiwa hatari wa ugaidi aliyekamatwa na vilipuzi mjini Mombasa punde baada ya shambulizi la Westgate aendelee kuzuiliwa na polisi kufuatia hofu kuwa kuna uwezekano wake kutoroka na kurudi Somalia. Kando na hilo, polisi mjini Mombasa wanachunguza kifo cha mtalii na pia mshukiwa wa ulanguzi wa mihadarati aliyefariki kwa njia ya kutatanisha hotelini. John Juma anaripoti zaidi.
Mahakama ya Mombasa imedinda kumwachilia huru mshukiwa wa ugaidi Swale Abdalla kwa dhamana kwa hofu ya kuwa anaweza kutoroka nchini. Kando na madai ya Abdalla kukamatwa na vilipuzi mjini Mombasa, uchunguzi wa polisi unadai yeye ni mwanachama wa Al-Shabaab ambaye amewahi kuwa wapiganaji wanne wa jihad walioasi nchini Somalia. Abdalla alikamatwa punde tu baada ya shambulizi la Westgate ambapo watu 67 waliuawa. Kando na hayo ni vita dhidi ya mihadarati. Dawa hizi za kulevya aina ya heroin zenye uzani wa kilo 24 zilifichwa ndani ya mabegi mawili kisha nguo zikawekwa juu yazo.
There was one tourist who was reported to have died in one of the rooms.
Polisi walizinasa usiku wa kuamkia leo ndani ya chumba cha hoteli kilichokodishwa na watalii wawili raia wa kigeni.
These people are drug traffickers.
Polisi walipofika, raia hao walikuwa wamezirai na kupoteza fahamu, isipokuwa msichana Mkenya aliyekuwa nao hotelini wakati huo.
Nobody knows where these drugs originated from.
We found these drugs in their rooms.
Marehemu na mwenzake waliingia humu nchini tarehe 4 mwezi huu kutoka mojawapo ya mataifa ya USSR kupitia uwanja wa ndege wa Moi Mombasa. Kando na kuchunguza kifo, polisi pia wanachunguza mienendo ya watalii hao imekuwa vipi kwa muda wa wiki mbili zilizopita na pia ni wapi mihadarati hii ilitoka. Kilichosababisha kifo cha mtalii mmoja ndani ya hoteli hii ya Mwananchi Ganjoni ni siri ambayo itajulikana tu na wahusika wenyewe na pia labda wasimamizi wa hoteli hii. Wasimamizi wa hoteli ambako kisa kilifanyika hawakuwa radhi kueleza yaliyojiri kabla ya wao kuarifu polisi.
Tujue kwa kweli ni nini ilifanya huyo mwingine akufe na ni nini huyu mwingine alipelekwa hospitali, ilikuwa sababu gani?
Uhusiano wa msichana huyu aliyekuwa nao pia haujabainika wazi. John Juma, KTN, Mombasa.
Mtazamaji, usimamizi ama siku mbili baada ya usimamizi wa jaa la Dandora kuzua rabsha zilizosababisha vifo vya watu wawili, leo ilikuwa ni zamu ya upatanishi, na upatanishi huo ulikuwa kusalimisha hizo silaha. Vijana hao waliweza kuzisalimisha silaha kwa seneta wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Rabsha za juzi ilikuwa ni makundi mawili ya vijana kuzozania usimamizi wa jaa la Dandora. Cha mno kinasemekana kwamba vijana hao jaa hilo ndio soko lao wanaojipatia riziki pale kila gari la kubeba takataka likifikisha taka zake kuna ada ambayo wanayolipa. Idara ya polisi inasema eneo hilo la Dandora kuna utovu mkubwa wa usalama kutokana na magenge ya vijana ambao wanaopiga kambi hapo.
Sema ni kwamba wira ni wira, kazi ni kazi. Nafurahi kwa ile vijana wamejitokeza leo kutoa ile silaha haramu, kwa sababu tukitoka salama tutaendelea, na tunaomba tafadhali tuendelee tuondoe uhalifu katika area yetu, sababu tukiondoa uhalifu tutaweza kufanya hiyo biashara yetu vizuri.
Tuliona mpaka vijana wakitoa bunduki wakipigana wenyewe kwa wenyewe, na hilo sisi kama viongozi hatukufurahia, lakini bado tunarejeshea Mwenyezi Mungu shukurani kwa sababu tulipoona wale vijana wana bunduki kwa TV, tuliona kama serikali njia kuwamaliza haitamaliza hii shida ambayo mnapigania hapa dump site. Na ningependa kushukuru wale vijana wa coach tuliongea na wao asubuhi. Pia ningependa kushukuru vijana wa dump site, viongozi wao tulikuwa nao asubuhi. Asanteni sana kwa kumaliza hivi vita ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo, ambako pia tunaendelea kupokea matokeo kama yanavyoingia. Kumbuka ni matokeo ya awali na kutoka sehemu za Matungulu kwanza. Nafikiri unavyoziona kwanza ni za kutoka sehemu za Siaya ambazo mwenzangu atakupa, lakini kutoka Matungulu tunaarifiwa na mwanahabari mwenzangu Thomas Musau kutoka chama cha New Democrat Party ana kura 4196, Stephen Mule wa Wiper 4094, huku Moffat Muya wa NAK akiwa na kura 2787, huku ni kutoka sehemu ya Matungulu.
Mtazamaji, unavyoona kwenye runinga yako ni kwamba Rasanga wa ODM bado anaendelea kushikilia uongozi katika kaunti ya Siaya akifuatwa na Odwol William Odhiambo kwa kura 39,659. Ni matukio ya hivi punde ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Siaya, matukio unayoyaona kwa sasa kwenye runinga yako. Matukio mengine kutoka eneo bunge la Kibwezi Magharibi ni kwamba mgombezi wa kujitegemea Patrick Musimba anaendelea kushikilia uongozi kwa kura 6,055 na Kalembe Ndile anachukua nafasi ya pili kwa kura 5,936. Kulingana na IEBC, mtazamaji wapo ungetaka kupokea matokeo hayo moja kwa moja kupitia mtandao au kwenye simu yako, unachohitajika kufanya ni kupitia vote.iebc.or.ke, vote.iebc.or.ke.
Kumbuka mtazamaji, tutasisitiza tena, haya ni matokeo ya awali ambayo yameweza kuthibitishwa na IEBC, lakini matokeo ya mwisho tunasubiri IEBC wenyewe, wasimamizi walioko mashinani, bila shaka ndio wataweza kututangazia, ili pia sisi tupate fursa ya kukuarifu pale ulipo na kinachoendelea. Tunaendelea kutazama taarifa za KTN leo, mtazamaji, usiende mbali, taarifa zinarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
Kamusi ya leo inaangazia neno mega. Neno hili lina maana uma au ng'ata. Mfano katika sentensi, Popobawa alilimega embe kisha kuliangusha bila ya kulimaliza.
Unatazama KTN Leo.
Barabara kabisa mtazamaji, karibu tena kwa taarifa zaidi za KTN Leo.
Na mtazamaji, katika matokeo ya hivi karibuni ni kwamba Patrick Mweu Musimba anaendelea kushikilia uongozi katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi akifuatwa kwa karibu na Richard Kalembe Ndile kwa kura zaidi 11,000. Ni matokeo ya hivi karibuni kutoka eneo bunge la Kibwezi Magharibi. Lakini tukiendelea na taarifa za KTN Leo ni kwamba jaji wa mahakama kuu ya Nairobi Mumbi Ngugi ameiamuru serikali kuilipa kampuni ya Standard Group shilingi milioni 5 kama fidia kufuatia uvamizi wa afisi za Standard Group mwezi Machi mwaka 2006. Ni uvamizi uliotekelezwa na serikali ya Rais mstaafu Mwai Kibaki chini ya maafisa wakuu wa Reke katika afisi zake katikati mwa jiji na kiwanda cha kuchapisha magazeti kilichoko barabara ya Likoni sehemu ya viwandani. Wakati huo huo, mahakama kuu pia ilikosoa serikali kwa jinsi ilivyotekeleza uvamizi huo kwa sababu serikali haikufuata taratibu zilizofaa. Serikali ilivamia afisi hizo kwa kudhania kuwa gazeti lililokuwa likipania kuchapishwa na kampuni ya Standard Group la Standard lilikuwa likitachapisha taarifa ambazo zilihatarisha usalama wa taifa. Je, unajua kwamba eneo lililo na upepo mkali duniani liko hapa nchini? Bobisa katika kaunti ya Marsabit ndio linajivunia rasilimali hii. Kwani nasema rasilimali hii kwa sababu mikakati iko jikoni kuvuna upepo huu na kutengeneza nishati. Karonderi na mengi zaidi.
Ikiwa wewe ni mgeni hapa, jambo la kwanza utagundua ni kuwa kuna upepo mkali. Kwa kawaida upepo wa aina hii utakuwa ni kero, kwani unapeperusha vumbi, lakini iwapo mradi ulioanzishwa humu utafua dafu, huenda wana Marsabit watakuwa ni wenye wingi wa tabasamu na uchache wa mahangaiko. Hapa ni katika eneo la Bobisa ndani ya Marsabit ukielekea Moyale. Wageni wanaopitia barabara hii wanashangazwa na minara hii iliyokitwa hapa, wasijue umuhimu wake ni upi. Lakini ni minara ambayo imekuwa hapa kwa muda wa miaka 3 kwa minajili ya kupima nguvu ya upepo wa Marsabit.
Kwanza hatujui faida yake, sasa tunaanza kujua.
Amini usiamini, kulingana na wataalamu wa nishati, hakuna upepo kiasi hiki ulimwenguni mzima.
The Bobisa Wind Corridor, all the way from Habaswein down to Bobisa, down to Loyangalani, is being rated as where we have the strongest wind in the world.
Serikali ya Marsabit ikiongozwa na Gavana Ukur Yatani ikishirikiana na viwanda vya nishati na umeme lazima wahakikishe yote yatakwenda shwari kwa manufaa ya wenyeji wa kaunti hii pana zaidi Kenya.
Weza wekwa kituo cha kutengeneza nishati cha hadi megawatt 400 600. Kuna pia kituo chengine Loyangalani ambacho kimepata mfadhili na kina uwezo wa kutengeneza nishati ya upepo hadi megawatt 300.
Iko na nafasi ya kupeana umeme si Kenya pekee, hata East Africa mzima.
Bobisa ni mji mdogo, lakini wenyeji wake wamejawa na matumaini ya maisha yao kubadilika iwapo upepo huu utageuzwa kuwa nishati. Mtazamaji, vyuma unavyoona nyuma yangu vitatumika kugeuza upepo kuwa nishati au ukipenda energy hapa katika eneo la Bobisa Marsabit. Na kama unavyofahamu, kukiwa na nishati ya kutosha, basi teknolojia itapanuka.
Community venye wanahitaji ni share fulani. Wakipata share zao, unajua huku hakuna shamba kwingine.
So these are opportunities, a gold mine, we are sitting on it, and I'm happy quite a number of organizations and companies have shown interest to develop production of energy, wind energy from here.
Kumbuka kuwa Kenya hutegemea sana nishati inayotumia maji, lakini mabadiliko ya hali ya anga yamefanya mito kukauka na kulazimu njia mbadala za kupata nguvu za umeme zitafutwe kwa udi na uvumba. Mifugo ndio utajiri mkuu wa wakazi wa Marsabit, lakini sasa watajivunia upepo wao hivi karibuni. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Bobisa, kaunti ya Marsabit.
Na mtazamaji, basi unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Acha tukupe baadhi ya matokeo ambayo kumbuka ni matokeo ya awali kutoka kwa IEBC, na kama unavyo sehemu ya Siaya, kaunti ya Siaya, Amos Cornel Rasanga anaongoza kwa hadi sasa ambapo ana kura 74,646 ikiwa ni asilimia 61.75 ya kura ambazo zimepigwa, akifuatwa na Oduol William Odhiambo akiwa na kura 45,243 mtazamaji, ikiwa ni asilimia 37.42 ya kura ambazo zimepigwa, huku Winja Noah Migudo akiwa na kura 1,003 ikiwa ni asilimia 0.83 ya kura ambazo zimeweza kupigwa katika kaunti ya Siaya. Vile vile mtazamaji, kutoka kaunti zingine ambazo tunazozifuatilia hivi sasa, hapa nina ujumbe kutoka kwa mhariri wetu, ananiambia hadi sasa Patrick Mweu Musimba anaendelea kuongoza katika sehemu ya Kibwezi ya Magharibi akifuatwa na Kalembe Ndile, alafu vile vile Juliana Mumo akiwa katika nafasi ya tatu. Tutaki kutoa idadi ya kura manake tunaarifiwa kwamba zinakuja kwa haraka, na hivyo basi tutakuwa tukikuletea taarifa zenyewe baadaye. Upande wa Matungulu kule hadi sasa Thomas Musau anaongoza kwa zaidi ya kura 5,000 akifuatwa na Moffat Maidha kura zaidi ya 3,000. Mtazamaji, Steven Mule hapa angekupa idadi ni kura zaidi ya 5,500. Vile vile huyu ndiye ambaye anaongoza hivi sasa. Kumbuka haya ni matokeo ya awali mtazamaji, taarifa zaidi tunaendelea kuzipokea katika vyumba vyetu vya habari, na vile vile tunaendelea kuwasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wamekuwa wakinitumia matokeo jinsi wanavyoyapokea, maanake wako katika vituo vikuu vya kupokea hesabu hizo. Mtazamaji, usiende mbali, tunarudi na taarifa za michezo.
Shirikisho la riadha laonya waandalizi wa mbio za marathon nchini.
Unatazama KTN Leo.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa za michezo. Chama cha riadha nchini AK leo kimetoa onyo kwa viongozi wa riadha wenye kutoka kwenye kaunti mbalimbali kote nchini kutojihusisha na kuwasajili ama kusajili mashindano ambayo hayajatimiza viwango ambavyo vinavyohitajika. Haya yanajiri siku chache tu baada ya mwanariadha mmoja kuzirai na kufariki alipokuwa akishiriki mbio za juma lililopita.
Kufuatia kujitokeza kwa wanariadha wengi nchini kila kuchao kumepelekea kuanzishwa kwa mashindano chungu nzima kote nchini, na chama cha riadha nchini sasa kinakiri kuwa sio jambo rahisi kufuatilia kwa kina mashindano yote yanayoandaliwa. Jukumu la kuhakikisha ni mashindano yaliyotimiza matakwa ya chama cha riadha sasa limetwikwa viongozi wa riadha kwenye kaunti mbalimbali.
Our affiliates responsible, because if they have sanctioned an event within their own region and that they know very well rules are not being followed, should anything happen, we hold them responsible.
Akizungumza na KTN Michezo, afisa anayesimamia mashindano katika chama cha riadha nchini AK David Okeo amehimiza viongozi wa riadha kuwa makini kabla ya kutoa idhini kwa mashindano yoyote kuendelea. Matamshi haya yanajiri siku chache tu baada ya mwanariadha Geoffrey Tarno kuzirai na kufariki wakati wa mashindano ya kimbilio.
I asked for a report, which I've already been given. Yeah, and then we found out that, yes, it was sanctioned by the branch.
Wakati huo huo, msimu ujao wa riadha utashuhudia mashindano chungu nzima hapa nyumbani na pia kimataifa, na tayari chama cha riadha AK kimekwisha toa ratiba ya mashindano hayo.
Must look forward to winning as many medals as possible, not only from track and field, because Commonwealth Games, a number of sports disciplines take part in that.
Mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo yatafanyika mwaka ujao yanatarajiwa kuwavutia wanariadha wengi, haswa ikizingatiwa hakuna michezo ya Olimpiki wala mashindano ya dunia ya riadha. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Mwanandondi Nick Abaka amekuwa mwanandondi wa pili kutoka Kenya kufuzu kwa raundi ya pili katika mashindano ya dunia ya ndondi humu ama nchini Kazakhstan.
Ushindi wake umeimarisha uwezekano wa Kenya kujishindia medali katika mashindano hayo. Rayton Okwiri alifuzu kwa raundi ya pili hapo jana. Katika mashindano ya leo, Abaka ambaye ni mojawapo ya wanandondi katika klabu ya jeshi la Kenya alimshinda Aro Kaupo kutoka Estonia kwa alama 3 na sasa atakutana na Zoltan Harska kutoka Hungary. Zoltan hakushiriki mashindano ya raundi ya kwanza kwani ni mmojawapo ya wanandondi ambao ni hodari sana. Hivyo basi Abaka sasa atahitajika kufanya kazi ya ziada. Wakenya wengine ambao walipitishwa hadi raundi ya pili ni Benson Njangiru na Peter Warui.